Naam, karibu msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Matumaini yangu makubwa kuko mzima wa afya na karibisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari. Mimi ni Omari Makelele Ozil.
Tanganyika FM Radio. Kwa pamoja tukupashe.
Katika taarifa zetu hizi za habari tuanzie na habari zisemazo kuwa hali ya usalama imeripotiwa kuwa tulivu ndani ya mji wa Kindu, makao makuu ya jimbo la Manyema, baada ya vurugu ya kufyatuliana risasi kati ya jeshi la taifa FARDC na polisi dhidi ya kundi la Wazalendo lililopelekea maafa ya watu kwa pande zote mbili wiki tunayo. Kwa mujibu wake Bwana Rafael, mmoja kati ya wanaharakati maarufu wa kutetea haki za binadamu jimboni Manyema Pakindu, ametaja kupokea kwa masikitiko makubwa mtafaruko huo kati ya watoto wote wa baba mmoja, huku upande mwingine ametoa picha halisi ya hali ilivyokuwa na chanzo cha ghasia hiyo Pakindu.
Bon, tunaona wazalendo hapo iko cantonné à 7 km na ville ya Kindu ku village Katako, parce que balikuwaka hapa katikati ya mjini, kukakuwa ma vitu kadhalika yenyewe balikuwa natendea batu, wakasema basi ifale bapeleke ku 7 km bakantonner kule, bapatia msaada kidogo juu ya chakula tusa. Mama mingi wakaanza kufuata kule, walikuwa kidogo mamingi wakaanza kufuata kule kwenda kule kukula tusa me kukakuwa selon vile tulisikia hatuyabauliza hapo me malalamiko yao ilikuwa ya kusema kama kupatrouille yenyewe bamilitaire banafanyaka na bapolicier patrouille mixte balikamataka semble-t-il mtoto wa ule general wabo moya wakamtatiza na ndio kisirani ya yabo ya kusema kama balitatiza mtoto wa general wabo autoproclamé. Bon, na nyingine maversion tunasikia kusema kama no prise en charge haiko tena suffisante ile yenyewe biko nawapatia. Alors ndio bakatoka ku bakakuya bakatatiza bakaanza kuua même policier à partir ya kule. Sasa militaire banasikia ifale kwenda ku remettre de l'ordre. Alors sasa banafika ku remettre de l'ordre hapo mkwenda kubasikilizisha, kumbe hao walikuwa batakia muziko na ambush dedans. Alors take ba militaire na wale bakariposte pratiquement ilikuwa situation ya légitime défense kwa ba militaire na ba policier. Ekwisha ba policier à partir ya kule kunjia. Alors c'est comme ça que ilikuwa vita watu bakakufa wakiolela, surtout kulikufa bapolicier mbili, bamilitaire mbili ya FARDC, na ile ngao si kukufa batu na bainnocents bangine benye balipata maballes perdues, kukakuwa vile vile madégâts ingine ingine. Bon, déjà banasema 9 morts au total, mais hakuna kisi ya kuaccéder ile ngambo ya kule. Voilà la situation.
Na katika mji wa Baraka ni kwamba dola 100 za Marekani pamoja na 26,000 za Kongo kupelekwa. Hayo ndio matokeo ya kitendo cha uvamizi kilichoendeshwa kwa raia mmoja na watu wasiojulikana usiku wa Ijumaa ya tarehe 15 Agosti 2025 katika kata la Bandro mjini Baraka. Akizungumza na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, Bwana Nunda Lukangajo, mwanga wa kitendo hicho, ameanza kwanza kuonesha namna hali ilivyokuwa, huku akiomba kwa vyombo husika na usalama kulinda raia na mali yake na sio kuwanyanyasa.
Watu wote wasikie manyanyaso ambayo nimenyanyasiwa usiku wa leo. Mimi kuna nafasi nilikuwa natumia kamvinyo kidogo, ilikuwa mida ya saa 1:30 hivi, nikashika njia niende nyumbani, nikakutana na maaskari wanaoitwa kama vile wazalendo, wakanishika wakanipeleka wakanifikisha pale ku parking ya Bandro, wakanikalisha chini kinguvu. Mfukoni mwangu nilikuwa na dala 100 na franga za kikongomani zilikuwa 26,000. Wakanisopa na pakiti moja ya sigara aina ya Equateur na alimeti, vyote wakanisopa wakabeba. Najua mzalendo ni mtu kama mimi, sisi wote ni wazalendo. Mzalendo sio kushika bunduki ndio uitwe mzalendo. Afu wewe kama umeshika bunduki unaonekana askari wa kunichunga mimi mzalendo raia, iwe manyanyaso eh? Kuniibia mimi. Natoa muda wa siku tatu, siku tatu, kama pesa zangu hazikurudishwa wasilaumu mimi. Walinikalisha chini tu kimabavu, kinguvu.
Na wakanitia bunduki mgongoni hapa, ile kano ya bunduki wakanitia mgongoni, mzee jisope mwenyewe. Nikaanza jisopa, nikatoa kwanza zile 26,000 nikatia chini, nikatoa ile pakti ya Equateur nikatia chini, nikatia alimeti nikatia chini. Sasa pesa zangu zingine hizo za dola zilikuwa mfuko wa nyuma, wakaniambia simama, nikasimama. Wakaingiza mkono wakashota zote wakabeba. Vitengo vya usalama wa mjini wa Baraka, manyanyaso yanazidi, haya manyanyaso yanazidi, si usalama wetu, hatuna usalama. Nasema hatuna usalama. Watu tunaowategemea wanaweza tutilie usalama, sisi ndo wanakuwa tena sijui maadui zetu.
Na labda kwa upande wako, kwa jinsi ulisema huenda labda wanaweza kuwa wazalendo, ni kipi ambacho ulikiona kwao na kusema kwamba huenda wanaweza kuwa wazalendo?
Ndo hawa hawa ni wazalendo, sio wengine.
Walikuwa naongea lugha gani?
Kibembe na Lingala ya kuoza.
Tubaki tu katika mji wa Baraka ni kwamba kuja kushiriki kwenye sherehe ya vijana iliyoandaliwa na vijana wa kanisa Katoliki siku ya Ijumaa ya wiki tunayo tarehe 16 Agosti 2025 na kuwapa mafunzo kuhusu namna ya kujenga nchi yetu ya DRC ndiyo lengo kuu la ujio wa direkta makamu wa ofisi ya gavana wa jimbo la Kivu Kusini katika mji wa Baraka. Akiwa mbele ya vipaza sauti vya Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, Mheshimiwa Albert Labani Msambia ameonyesha lengo la ujio wake katika mji wa Baraka, huku akiomba vijana na viongozi wa siasa kuwa na umoja na kuachana na mambo ya chuki ili kujenga maendeleo ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na tarafa la Fizi kwa upekee. Huku upande mwingine ametoa misaada mbalimbali kwa vitengo husika. Huyu hapa tumsikilize, anaeleza yafuatayo.
Nimefika Baraka leo kwa mwaliko wa vijana wa kanisa Katolika ambao wameniita nikuje nifanye hotuba kwenye jubile yao. Jua kama wako na jubile ya vijana wa Katolika wa zone pastorale ya Fizi Baraka, wote wa kutoka fasi mbalimbali wako hapa, na nimealikwa ili nije kuhutubia conference, kuongea nao juu ya gisi ya kujenga nchi yetu, kujenga province yetu, kujenga Fizi. Nao vijana njo wamekuwa kama vile moteur au njo mashine pasha fanya kazi juu nchi yetu ipate kuendelea, ipate kujengwa. Na njo maana nimekuja, tumezungumzia nao mada mbalimbali, tumechangia, wameuliza maswali, nimewajibia, na hasa nimewalomba tukue umoja, tukue umoja, wasikuwa vijana wakibakilia tu kwa marezo kutoka na watu, kutoka na autorite, kutoka na wakubwa wa kanisa. Kijana njo muongozi wa kesho, na kijana anapasha wakati anasema, wakati anaongea, kila mtu asikie anaongea kitu gani cha maana. Na ndio maana pia nimesema ni lazima tupiganishe hii tabia ya wamoja wafanya siasa ambao pali ya kufanya mambo ya maendeleo wanabakilia kupiganisha wengine. Huyu akileta wazo la maendeleo huko Tufizi, yeye kazi yake tu ni kupiganisha isikuwe ile projet, kwa sababu haiko ndio aliipana, haiko ya parti politique yake hivi na hivi. Yani pali ya kuungana mkono mkononi juu projet yenye watu fulani wali initier iendelee, yeye anapenda kupiganisha ile projet isikue. Na hiyo ni kitu ambacho tunapasha kabisa kupiganisha sisi wote kisikue. Tuungane mkono mkononi, tukue ini, tukue pamoja kwa ajili ya maendeleo. Maendeleo haina kabila, maendeleo haina kanisa, maendeleo haina tribi, maendeleo haina parti politique. Maendeleo ni ya watu wote wanaungana mkono mkononi ili tupate kufanya kitu kaonekana. Nimekuja pana misaada kidogo kidogo nilikia nayo hapa ku Fondation Dale. Najua kama niko na wajengea ofisi kubwa ambao watafanyia activity mbalimbali ya kuhamasisha vijana, kuwa encadrer juu ya maendeleo, kuwafundisha mambo ya kujua kutumikisha mashine ordinateur, kuwafundisha mambo ya kushona, coupe couture, kutengeneza masabuni. Hiyo ofisi iko najengwa, sehemu ya kwanza imeshamalizika, na hivi tutatia pale mataa juu ofisi kwa DJ na waka pale. Tumepana misaada kwenye paroasi mpya ya kanisa Katolika pale Kandali.
Huko katika mji jirani wa Uvira ni kwamba uongozi wa vuguvugu Machozi ya Raia mjini Uvira umeomba kwa shirika ya kiraia na shinikizo za eneo la Fizi Uvira kutumika kwa ajili ya utetezi wa maslahi ya raia na sio maslahi yao binafsi. Umeyasema hayo kutokana na shirika la raia sekta ya Mutambala tarafani Fizi kupingana na uamuzi wa wami wa asili wa Fizi kuitisha mgomo baridi kwa raia wa sekta hiyo. Dunia Hamisi ni coordinator wa vuguvugu Machozi ya Raia mjini Uvira, anaeleza yafuatayo. Mwishowe, Dunia Hamisi amesema kusikitishwa na kushangazwa na shirika la raia sekta ya Mutambala kuchukua hatua ya kuitisha siku bila kazi na bila kuhusisha mashirika mengine ya kiraia.
Sisi kama vuguvugu la kiraia Machozi ya Raia tunaomba kwa raia yote ya sekteri ya Mtambala iende kwenye kazi zao, maana tunasikia kuko watu wenye nia ambayo yuko nataka waharibishe activité ya wamama ambao wako wanataka waende kumashamba zao, waende kumakazi zao kwenda kufanya kazi. Structure tu moya hivi nalamuka kusema kama ndo vile ebo abapendi initiative yenye bakubwa pale balikamata juu ya kukuwa nasaidia batu wenye beko wanatulalia nje, juu ya kusaidia batu wenye beko banakesha juu yetu, juu ya kusaidia batu wenye baliitika basikimbie mungini, babakie kwa nachunga mungini ambao tunawaita wazalendo. Kuko groupe fulani ya batu wenye banaambia batu ndio vile batu wasitumike, batu wafunge makazi juu yabo ebo. Sisi kama vuguvugu la kiraia Machozi ya Raia tunalomba kwa raia yote ya sekteri ya Mtambala iende kukazi yabo. Pourquoi? Sababu tusiingie mumutego ya adui. Adui yuko natega mitego ya mingi sana ambayo yuko nataka itumikishe kwa kukamata mungini yote ya Fizi na Uvira na Walungu, paske adui anakia gundua kama Fizi, Uvira, Walungu ndio resistance ambayo yuko nayo ndani ya Kongo. Na hiyo resistance inatokana na nini? Inatokana na wandugu zetu wazalendo ambao leo sisi wenyewe Wakongomani tunaanza wakatalia wasiko, tusiko tunawapatia hata ile muogo, hata ile savon.
Tumalizie na huko katika nchi ya Burundi na Tanzania ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Burundi Evariste Ndayishimiye akiwa na Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa wamefanya uzinduzi rasmi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR katika wilaya ya Musongati mkoani Burunga nchini Burundi. Sikiliza hapa Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa akitoa pongezi zake kulingana na mradi huo dhidi ya nchi hiyo ya Burundi.
Leo hii ni siku ya kihistoria kwa nchi zetu, ambayo nchi zetu zinaweka msingi imara wa mahusiano kwa kutekeleza mradi ambao unakuja kuwaunganisha Watanzania na Wanaburundi katika kuimarisha usafiri na usafirishaji kati ya nchi zetu hizi mbili. Thamani ya mradi huu ni dola za Marekani bilioni 2.154 ukitekelezwa kwa ushirikiano baina ya nchi hizi mbili, ambapo kipande cha 7 ni Uvinza hadi Malagarasi chenye jumla ya kilomita 190. Kati ya hizo kilomita 156 ni za njia kuu na kilomita 34 ni za kupishania, na kipande cha 8 ni Malagarasi hadi Msongati Burundi chenye jumla kilomita 110, na kati ya hizo kilomita 84 ni za njia kuu na kilomita 26 ni za kupishania. Mheshimiwa Rais, kwa ujumla utekelezaji wa mradi huu ni sehemu ya utekelezaji wa ajenda maendeleo ya nchi zetu na ajenda ya Umoja wa Afrika ya mwaka 2063. Ajenda hii inasisitiza kuunganisha nchi za Afrika kupitia miundombinu bora na ya kisasa ili kukuza mshikamano, ustawi wa maendeleo endelevu ya wananchi wetu. Tumeambiwa hapa kuwa mradi huu utachukua miaka 5 kukamilika na kutakuwa na mwaka mmoja zaidi wa matazamio. Na kwa kuzingatia manufaa yake kwa wananchi wetu, muda huu si mrefu kwetu, lakini tunasubiri kwa hamu kukamilika, kuanza na kukamilika kwa mradi huu. Hafla hii ni ya kipekee kwa sababu reli hii ya Uvinza hadi Msongati Ndio reli ya kwanza inayounganisha nchi na nchi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Viongozi wenzangu na wananchi wote mlioko hapa, kama ambavyo imeelezwa kuwa mradi huu unalenga kuimarisha na kupanua miundombinu ya usafirishaji kati ya nchi zetu. Lengo hasa ni kurahisisha, kupunguza gharama na kuongeza ufanisi wa shughuli za kibiashara na uhusiano ambao tunao wa kijamii kati ya nchi zetu hizi mbili na maendeleo mengine ya ukanda huu wa Afrika Mashariki na kanda nyingine. Tumeona ukarimu toka tunaingia mpakani wa wananchi wa Jamhuri ya Burundi. Tumeona furaha kutuona ndugu zao kuingia nchini Burundi, na wamehakikisha tunasafiri kutoka kule mpaka hapa kwa usalama. Tunakushukuru sana kwa kuifanya Burundi sasa kuwa ni nchi iliyotulia na yenye amani. Mheshimiwa Rais, naomba nitumie nafasi hii kwanza kukupongeza wewe na chama chako na wana Burundi kwa kukuchagua wewe tena kwa kura nyingi za kutosha kupitia uchaguzi mkuu uliopita na kukichagua chama chako kuwa ndio chama tawala katika nchi hii. Hongera sana wana Burundi, jipigieni makofi wenyewe.
Msikilizaji, ni hapo ndipo natamatisha taarifa zetu za habari za siku ya leo kutoka Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, taarifa ambazo ziliweza kuchunguzwa kiuhakika. Mimi ni Omari Makelele Ozil.
Tanganyika FM Radio. Kwa pamoja tukupashe.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.